Ndugu wageni waalikwa, leo tuko hapa Dodoma katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete ambapo napo naona ushiriki wa wadau sio haba. Tunatoa shukurani za dhati kwenu nyote mliojitokeza katika kongamano hili. Mkutano huu ni muhimu sana kwa taifa letu, kwani ni wazi kuwa utawezesha wadau kutoa maoni ya uboreshaji wa mitaala ngazi ya elimu msingi ili kuwezesha wahitimu kuwa na stadi za ujuzi unaohitajika na jamii.
Uboreshaji wa mitaala ni jambo la muhimu sana katika jamii, katika nchi yoyote, kwani mara zote unalenga kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye kwa nchi husika. Kama sote tunavyofahamu, kwa sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeweka msisitizo wa kuhakikisha kuwa tunakuwa na wahitimu wenye ujuzi, lengo kuu likiwa ni kukidhi mahitaji ya Tanzania ya uchumi wa kati na ujenzi wa viwanda. Sisi katika ngazi ya wizara tupo tayari kusimamia zoezi hili na kuhakikisha kwamba linafanyika kwa mafanikio makubwa. Namwomba kila aliyoko hapa ajitahidi kwa namna atakavyoweza kuchangia. Kama asipopata na muda wa kuongea, basi atuwasilishie maoni yake kupitia tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Ukifungua hiyo tovuti www.tai.go.tz utapata pale link itakayokupeleka kwenye ukurasa mwingine ambao utakuta fomu ya kuweza kutoa maoni yako. Lakini vile vile wanaweza wakawasilisha maoni yao, watu ambao wako mbali wanaweza kuwasilisha maoni yao kupitia namba ya simu ambayo ni 0735 041 169.
Niseme tu kwamba Baraza la TET litasimamia kwa karibu sana na kwa umakini mkubwa utekelezaji wa maelekezo yako na yale ya Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kuwa kazi hii ya kuboresha mitaala inafanyika kwa weledi wa hali ya juu na tunapata mitaala ambayo wote tunaitamani kuwa nayo.
Mimi ninashauri mtaala kama mtaala uwe na mapana, yani tusiwabane katika zile combinations kwamba kuna PCM, CBE, sijui kitu hiki. Baadaye mtoto mwenyewe atakuja kuona nini ambacho amekifuzu na sisi tukiwekee msisitizo. Lakini pia tumeweka frames, yani tumewapangia muda, miaka 2, miaka 7, miaka 4 na miaka 3. Tunapowekea hii muda, kuna wale fast learners, yale watoto ambao wana uharaka wa kusoma. Wale watoto ambao wana uharaka wa kusoma tuangalie namna ambavyo wanaweza wakahitimu, wakafuzu, wakaendelea. Na kuna mwingine unasema miaka 3, lakini atafuzu kwa miaka 6 kwa sababu ni slow learner. Kwa hiyo tuiangalie hiyo pia katika mitaala yetu, kuwe na room ambayo inaweza kuprovide fast learners na slow learners. Hii itasaidia sana kwenye framing ya miaka ile tunayoweka. Wengine watamaliza haraka. Mimi na mfano tu, mtu amesoma mwaka mmoja na nusu akapata degree kwa sababu ana modules anapewa, anazisoma, akimaliza anapewa nyingine. Kwa hiyo it depends na walimu, lakini hii pia inakuja na changamoto ya walimu tulionayo. Lazima tufulfill changamoto za walimu wetu ili waweze kwenda na wakati.
Katika swala zima la practical, unamkuta labda mwanafunzi advance amesoma agriculture au mtaalamu wa kilimo, leo anatembea na mabahasha katika maofisi anatafuta ajira, lakini kama angekuwa anafanya ile agriculture yake kipractical tangu darasani, anatoka anamaliza chuo, asingehangaika na haya mabahasha. Unamkuta mtu bahasha zinachakaa zipo kwa pale. Pia katika swala hilo hilo, kama katika physics unasoma umeme, lakini ukija kuangalia darasani, ukija kuangalia hizo practical za umeme, jinsi ya kuunganisha umeme, unapounganisha umeme ule pale na ukirudi nyumbani umeme unaokuta kule kuunganisha ni tofauti. Kwa hiyo ukija pale kama tunasoma kweli umeme, basi Labda ule mfumo wote wa shule mnaelekezwa kwamba hapa unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, basi ingetusaidia sisi zaidi ili kuweza kufikisha malengo yetu.
Leo tuna changamoto kubwa ya maadili katika nchi. Tunazungumzia matatizo ya kupigana na rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na kadhalika. Lakini moja mwarobaini mzuri wa matatizo haya ni kuyapa nafasi nzuri masomo ya dini. Watoto wasome masomo ya dini na yatumike kama kigezo ambacho kinaweza kumsaidia kusogea mbele katika masomo yake. Jambo la pili ni swala la lugha ya kufundishia. Ni jambo la kusikitisha vile vile, mpaka sasa hivi somo la Kiingereza, nimeona hapo mkurugenzi wakati unawasilisha, somo la Kiingereza linapewa nafasi kubwa sana, lakini wanafunzi wetu hawajui lugha ya Kiingereza. Tunatumia muda mwingi sana. Tuna lugha adhimu, lugha nzuri, lugha ya Kiswahili ambayo inaweza kueleza kila kitu, ikiwemo corona ambayo imekuja juzi. Tunaeleza kama Kiswahili hakijawahi kushindwa. Kwa nini bado tuna kigugumizi katika matumizi ya lugha ya Kiswahili? Kama tutashindwa kuitumia kama lugha ya kufundishia, basi walau masomo mawili kwa kweli this time tutumie lugha ya Kiswahili, somo la historia na hasa kwa ngazi ya sekondari, na somo la uraia au civics. Leo hii tunawafundisha watoto wetu historia yao, tunawafundisha uraia, uzalendo kwa kutumia lugha ya mtu. Ni jambo la aibu na la kusikitisha. Kwa hiyo ninahimiza lugha ya Kiswahili ipewe nafasi yake, inaweza kufundisha kila kitu.
Kwa maelezo niliyoyapata pale, inaonekana hatutumii masomo, tunatumia mahiri. Mtoto yule kawekewa mahiri 6, wakati huo kapachikwa vitu vingine 7, anajifunza vitu 13. Mtoto mwenye umri kati ya miaka 5 mpaka 6. Ushauri wangu na maoni yangu pale, najua hatuwezi tukakwepa kuingia kwenye ulimwengu wa teknolojia. Tungegawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, tunamwandaje mtoto kuingia kwenye ulimwengu wa teknolojia? Tungekuwa na mahiri mbili. Mahiri ya pili, bila kusahau tamaduni zetu. Ndio maana tunajifunza jiografia, lazima afahamu historia yetu, kusalimiana na kitu kingine. Kwa angepunguzwa kutoka mahiri 6 zikawa 2, zikagawanywa sehemu mbili. Moja, tunaingiaje kwenye ulimwengu wa teknolojia, na mbili, tusisahau tumetoka wapi, mila zetu na tamaduni zetu. Angalizo, nimekuwa afisa elimu kwa miaka 8. Tunavyotafuta ikama ya walimu, tunasahau watoto wa elimu ya awali. Tunaambiwa tujumlishe tu kuwa idadi ya wanafunzi gawanya kwa 45. Lakini hapa mama kasema watoto wa elimu ya awali inahitajika mwalimu mmoja kwa watoto 25. Kwa hiyo nina wasiwasi hatujawahi kuwa na database walimu wangapi wanahitajika kufundisha elimu awali.
Nilikuwa nafikiria, je, mitaala yetu inaendana na miundombinu ya mashule tulionayo huko? Tunaweza kuwa tunalalamika hapa, lakini kumbe miundombinu ya mashule sio rafiki. Walimu wetu wanapewa uwezo wa kwenda kujifunza mara kwa mara ili kufanya maboresho. Kwa hilo ningetaka kushauri pia, lakini pia tuwe na chombo kimoja ambacho kinasimamia elimu. Tuna vyombo vingi, TAMISEMI, Wizara ya Elimu. Kwa nini tusiwe na chombo kimoja ambacho kazi yake iwe ni kusimamia swala la elimu peke yake? Itasaidia zaidi. Mwisho kabisa, tuangalie makundi haya ya watu wenye ulemavu katika hii mitaala, kama nayo inakuwa ni rafiki, kwa sababu kuna changamoto nyingi za watu wenye ulemavu kwenye mitaala.